Na nimeona by the way unatumia lugha ingine hapa. Huwa una cope up aje na watoto wako kwa nyumba?
Watoi wangu kucope nao
As in, kucope up nao communication juu wewe unaongea Sheng.
juu ya kuzaliwa hii Kanairo pia au kucope tu ni hivyo hivyo.
Eh.
Au pia tunacop tu nao Sheng, hii Kiswahili sanifu unapata mazia kuna
Mm.
Lakini mwenye anainao.
watu wengine waga wanabambika, unawa nice, yani wanafurahia.
Mm. Eh.
Juu hata nakumbuka hii mwaka kuna mtoi wa Mtasis alinyura tukampeleka na huku sehemu ya Wajaka kuna jita Ubunja.
Mm. Eh.
Lakini sasa vile nilikuwa nabanja na maboys wangu enyewe walikuwa wanaisika mbaya sana.
Mm. Wali eh.
Wana mpaka unasikia mtu anakuchapia rada, tulia hapa usitoke.
Ni mama mjanja.
Lakini kuna wewe ni mama mkuru mjanja, lakini kuna mwingine ukibanja hivyo unasikia tu nambo hii naye ni lugha ya wakora, lakini sasa unapata tukiwa pale chapel mazee unaambiwa rada na Emmanuel ni wewe leo unatuongeza na maombi, naambia yenyewe jo mimi yenyewe bora Most afanye nini asikie maombi ani control.
Mm. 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 Akucontrol eh.
Sasa unapata saa pale muaga naomba mpaka watu wanabaki ni kupasta. Hata mahali nilikuwa napiga baru walikuwa wanaisika sana, unasikia tu leo ni mama nani, mama Dorothy leo ndio atuombe.
Mm. Mm.
Sasa unapata ukibanja ukiomba na Sheng wengine mpaka kuna tu mtu anafurahia, wanabaki wamecheka.
Eh. Mm. Kuna watu wanafurahia tu. Oh.
Wengine wanafurahisha, wengine wanashindwa rada ni yote ya life.
Ile period
Mm.
Mazee hajakuwa rahisi.
Mm.
Unapata watu hii mazee wanataka kiroma, wanataka school fees.
Mm. Mm.
Ile ndake wenyewe inafawili.
Uilipe.
We ni hustler mtu yangu.
Mm.
Mboka tuseme mboka umeingia kwa hizi kampuni za hapa ng'ambo hapa Ruaraka.
Eh. Mm.
Mwezi mmoja Sasa hiyo watamanga fine.
Mbili. Mm.
Watarombosa ati mokoro yenyewe leo tunapata kero.
Keroma.
Lakini after hapo mboka nakuambia mtu yangu.
Mm. Mm.
Ni kulia mother.
So napata yeye naye alikuwa yeye kwa watu wote nishaichapia hiyo mboka ya marudhi.
Eh.
Yeye wala alinichukua kaka sister yake. Hata hakuwahi nibagua.
Oh. Mm.
Alafu napata kila krisi lazima angeniambia rada kuja uchukulie watu hii Kiroma.
Mm. Mm. Mm.
Tena mazini mtu anakuvutia na kuambia rada usiache watu wakufe kidale.
Mm. Mm.
Hata kama ni chuepe uenda kutumia.
Mm. Kweli.
Sasa huu mali yako yenyewe hairi na miru jo God wacha kubless.
Mm.
Na kuonekana na familia yako.
Kweli. Na hebu ongea na mafano wetu pale wenye wanawatch video. Maybe kama kuna mtu anaweza kuwa na offer kazi, ni kazi gani unaweza tamani kufanya ama business gani unaweza tamani kufunguliwa?
Ami saa hii yenyewe watu wote wale wananiwatch mazee na wabiga hapa hapo mahali mko ngaji sijui na banja na nani ama nani, ni kweli.
Mm. Mm. Eh, kweli.
Lakini yenyewe mimi yenyewe hapa mahali nimefika pia miaka pia imeenda enda, ni kweli.
Kweli.
Mimi mwenye kitu naweza taka kwa hii miaka yenyewe nimebakisha mazee busy na hata kama ni ya kuuza tu fish.
Mm. Mm.
Nione vile nitaraise jeshi yangu.
Eh.
Juu sitakwambia timu miaka yangu baada sijui natoka hapo naenda kuoleka pale pale ya nini sasa.
Mm. So maybe kama mtu anataka kutafuta anaweza kupataje through namba ya simu?
Mimi nambana tu za simu ndo nadhani get.
Mm.
Juu tenje unaona juu hiyo miaka yote.
Mm.
Kusafa, kuhustle, kustruggle.
Mm.
Wala mimi sijaika mpaka na touch.
Mm.
Touch sasa yangu ya kwanza nilikuwa nayo lakini unapata ilikuwa inaleta digidaga sijui haishiki sijui WhatsApp nini na nini na nini.
Mm. Eh.
Mpaka nilikuwa naambiwa na kijana, rada mkoro hii peleke kwa cyber,
Namtengenezea.
itengenezewe. Sasa mimi labda unipate tu kwa mbana zangu.
Eh, sema namba hapo hivyo.
Mbana zangu ni 0723 tena 23 68
Mm.
Mimi nilikuwa naambia
80 jeshi yangu. Unajua rada ni gani? Let it be. Wacha tu Mungu afanye vile atapanga.
Natafanya.
Na unasikia bado kuna song nini mwimbaji fulani, but there is no end to a good team.
Eh.
Sasa mazee mtu yeye alinyonyaga, mtu yeye alinyonya. Sasa ile kitu waka interested. Unaona ule mtu nyonya, unamnyonyesha na unanyonyesha wako, unapendaga huyu mtu kuliko wako.
Mm. Eh.
Sasa mtu mwenyewe hadi wa leo, mimi sijampatia ribati mkoro wake alinyuri akaniwacha naye.
Kweli.
Ah, hayujua tu mimi mko.
Mm.
Mtu mwenyewe sasa yeye ana miaka ngapi? Sasa ana miaka ngapi? 9.
Mm.
Mshukuru Most High.
Mm.
Sasa hiyo ndio kitu nilionaga msalaba hivi kabisa.
Mm.
Ndio hata mkoro wake baada akiwa usini nilikuwa naenda kumkemba, akiniona namnyonyesha mazee ananiambia rada unamnyonyesha.
Mm. Mm.
Si atakupatia hii dhigidhaga, naambia alikuwa aitwa Maureen, namwambia Maureen, wacha tu Mungu yenyewe kujiachilia kwa God.
Mm. Kweli.
Yeah, Mungu atafanya tu vile atafanya. Lakini juu God ni mwaminifu.
Mm.
Tulikuwa na organization nyingine ilikuwa jitolea toto hapa Laiti.
Mm.
Vile mtumiaji mwenyewe alifikisha 1 year.
Mm.
Wallahi mtu mwenyewe alirudi HIV negative.
Mm.
Sasa kutoka hapo, hapo ndo nilipata salvation, nikamwambia yenyewe God kumbe wewe
Mm. Mm. Mm.
Jah is the way, nikajua kumbe wewe ndio njia, kweli na uzi.
Kweli. Mm.
Wallahi hapo ndio nilipata hukumu.
Hey, ni aje wase? Leo tuko na show mbaya sana manzee mtaani. Tunaambianga tunatembea mtaani. Ukiwa na story yoyote unatuambia, tunakam tunapiga nawe story. So leo tuko show ingine hapa moto manzee. Na mwenye ana watch hii video usipite tu hivyo. Tuko na mother manzee, for the first time tumepatana na mother kwa channel yetu. Tujai hoji mother ama tujai hoji female gender. So leo tumepatana na mam, ako na story. Yani mtakuwa tu mna flow. So kama mja subscribe channel yetu manze, tunaomba juu vitu most zina come. Ni aje mam?
Poa my dear baba, tuko poa, labda wewe.
Uko fiti? Yeah, tunashukuru manzee. Na hii ni mtaa gani?
Hii mtaa yetu inajiita Kariobangi ama Bangu Darfur.
Kariobangi. Oh, yeah.
Kwale kwa wenyewe.
So baadhi tumekuja huku tumeona mambo ya wizi siku hizi hakuna, si ndio?
Udingo utataka kuna, lakini unajua maboys naye pia yokosa mboka nini na nini na nini.
Oh, lazima wabahatishe.
Gedhaa lazima pia mtu abahatishe. Ukiwa na toko nayo mtu yangu.
Yeah, so tunashukuru manze, si baadhi tumetoka huko all the way huko side za nini humo na hakuna hata kitu yote imetufanyikia. So hebu tuelezee tu kwa ufupi mam, wewe unaitwa nani?
Mimi yenyewe kwa jina yangu, kijana yangu kwa jina yangu naitwa Dorothy Akinyi. Nimegrow hii Bangu. Nimegrow hii Bangu, nimesomea
Baba Dogo.
Baba Dogo Primary.
Yeah.
Sasa mazi life yangu yote imekuwa hii ya Kanairo. Historia ya Moshadha, mimi sina hata kidogo. Nimechuo baba, nimeng'ang'ana life, nimeng'ang'ana life. Nimerudi nikamarika na Msapere. Msapere mazi life ikarudi kaleta digidhaga.
Hebu kwanza acha tuanze from the beginning, sawa? Tusiende mbali sana. Chuo umesema we ni mtu wa Bangu, umesomea Baba, si ndio? Time gani hiyo ni ilikuwa year gani hiyo ndio ulikuwa Baba Dogo primary?
Baba Dogo Primary. Mimi nimetoka 1994.
94.
Hapo ndio nimefanya class 8.
Oh, umefanya class 8 1994. Yeah, so hebu tuelezee from hapo hivyo ulienda seko ama ulichorea tu shule?
From hapo seko sikuenda, mokoro yenyewe hakuwa na ganji. Mokoro na mzai walikuwa pia life ingine haikuwa ya maana sana. Juu tulizaliwa watu wa 9, wengine walichua, wengine hawakuchua. Mimi vile nilifika tu pale nilidrop. Baadaye mabeste, jeshi, jeshi. Ikakuwa sasa life ni gani? Kuingia ingia mjini, kupiga sherehe, marege ndo zilikuwa zetu.
Piga sherehe kweli. Hiyo ni umri gani ukiwa unaenda rege?
Nikienda rege nilikuwa na umri gani? Nilikuwa na 21, 22. Hapo ndo sasa marege zilikuwa zetu pale Achievers. Ingine bado ilikuwa inajiita hapa ukienda Pango, Heathrow. Tumepiga nini, tukapiga nini hapo hapo nikapatana na jamaa moja Msapere. Jamaa Msapere ikakuwa rada. Nishakunuka, tushanukiana, unaelewa tu ile life ya ghetto. Anza maisha, anza maisha, unajua obvious kila mara maisha bila Yesu ni bure.
Bure.
Na pia kwa hii life unapitia ndio unafanya nini? Unachanuka.
Kweli.
Msapere tushakaa, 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 tushaishi. Boli ya kwanza Mtoi Nyuria. Boli ya pili Matwinko. Maboys. Sasa ni wabigi mshukuru Mostai.
Kweli.
Boli ya tatu Kademu. Yeye sasa ndio amemaliza form 4. Alikuwa ananiambia ati anatamani kwenda hii nini ya Katapila, hiyo kosi ya Katapila ya kuride hizo dinga kubwa kubwa. Lakini juu life na hii ni ile ya kubahatisha. Tunawachia tu Mostai yenyewe atacheza tu vile atataka.
Kweli hiyo most time hapa hivi wenye wanaochi video manzee wata come through na hivyo. By the way, hebu tuelezee from vile ulimaliza shule, vile ulimaliza primo, ni activities gani ulikuwa unajihusisha nazo haswa mtaani?
After kumaliza nini primo, wala hakuna ile activity ninayo hata moja.
Primo. Yeah. Na ni vitu gani zilikuwa unafanya mtaani?
Yote ni ile mokoro alinipeleka, mokoro alinipeleka tu kwa hii nini ya tailoring. Lakini mtaani, so unapata mtaani ilikuwa sasa ni kuchafua. Unapata madre ndio ilikuwa zetu. Unataka ndom, unataka limbe, mafuaka bado uko ndani yake.
Ndani.
Bado unapata bado ukipata mali bado watu wanapiga sherehe madanje, uko pale pale. Lakini mshukuru Mostai wenyewe jo, sasa nilijua wenyewe saja. Sasa mimi jua simsaja ndio kila akakam through kila kitu ikabidi sasa hizo tu nimeziacha beside.
Alikuja aka come through. Na hiyo time ulikuwa na mabeste ama kulikuwaje?
Nimeziacha kando. Ilikuwa ni mabeste, mabeste pia pressure. Pia pressure juu hata unapata hata hawa watoi wangu unapata hawa matwinko.
Na
Kama utaamini uamini ukatae ukatae, nilikuwa nazaa na miezi 5.
Kweli.
Wakapelekwa pale inaitwaje? Incubator. Pale wakakaa miezi ngapi? Miezi 3. Mpaka daktari akarudi akaniambia, unajua ni aje msichana? Hizi ni madre. Nikamwambia yeye daktari si uongo. Juu unapata bado niko pumu lakini bado mafuaka na umbido bado ni zangu.
Kweli.
Sasa unaweza uliza ati rada hizi vitu ulikuwa unachoma saa ngapi? Ilikuwa inabidi sana shikana na huo mwenye alikuwa anasafisha toilet. Sasa ndio namchapia rada namguzisha hata kama ni chuani.
Chwani.
Naomba shika hii chuepe wewe wenyewe, ambia wanawake huku bado kunaoshwa.
Inabidi wametolewa hii.
O nje.
Ah, mimi sasa tu ni mambo yangu tu adogo adogo huko ndani. Huko ndaka sasa.
Oh, ulikuwa unatumia madre bado QOC.
Nikiwa bado na OC bado natumia madre. Sina kwambia hao matwin kwa nimewazana miezi 5.
Oh.
Hao nimewazana miezi 5.
Na sasa nyinyi mlikuwa mnajihusishanga na life gani as in vile sasa tuseme maboy hiyo time najua walikuwa naiba. Nyinyi haswa ni kazi gani, vitu gani mlikuwa mnafanya mtaa?
Ati na shughulika shughuli mom. Jumi zetu ilikuwa unapata kaa saa weekend kama hii, kama wewe ushajiwina fine sana, umerombosa, umeingia wapi mjini? Mjini siko ubaya. Kuna best yangu mingi wengi sana walienda. Labda mtu atasema na wewe mbona ulibaki? Mimi wengi kuna wale walikuwa wanaenda bado zile Morocco, walikwenda zile Morocco za kufanya nini? Kulikuwa maboys wale walikuwa nazo zile Morocco za kunini? Za kunini gari.
Za kutupa mtupe.
Ma spare parts. Mtupo, unanipata? Gari inabaki imeijakiwa mambo ingine digidhaga. Lakini sasa unapata watu kaa sisi wenyewe. Unajua hiyo kama si blood yako si blood yako.
Si blood.
Mimi sasa zangu zilikuwa ni reggae. Reggae ndio zilikuwa zangu sana sana. Juu unapata mokoro alikuwa utaria utamanga kama ni kukeio utakeio, si unalipiwa nyumba. Unalipiwa ndake. Keroma utakula utavali au haraka ya maisha.
Utavali. Kweli.
Lakini sasa hivi tunalea inabidi sasa tufunguke akili.
Kweli.
Raha mingi pia tuliwachana. Sasa tu ni kutangaza tu maze behold tu.
Na nimeona by the way unatumia lugha ingine hapa. Huwa unacope up aje na watoto wako kwa nyumba?
Watoi wangu kucope nao.
As in, kucope up nao communication juu wewe unaongea Sheng.
Juu ya kuzaliwa Kanairo pia kucope tu ni hivyo hivyo. Au pia tunacope nao Sheng, hii Kiswahili sanifu. Unapata mazee hakuna mwenye anainau. Unapata hata naona hata wakiwa chuo hizi kitu kaa nini, kitu kaa insha composition. Unapata mtu hii mazee anapata kaa 08, 010.
Juu ya okay,
Si sasa, juu ya lugha. Sasa unajua sasa kugrow hapa sasa ikabidi sasa hiyo lugha sasa ikakuwa ni ndaka kwa ndani.
Oh, inaenda ikigrow.
Unanipata? Sasa ikabidi ikigrow sasa tukaizoea tu.
Na sasa we ukiendaga mahali labda hata tuseme umeenda mahali mgeni, mahali we ni mgeni, huwa unacope up aje ama watu wanakuchukuliaga aje masaa unaongea Sheng?
Mazee watu waga wamekuchukua mazee ni kama wewe ni mtu mwingine sijui unakaa kaaje, lakini kuna watu wengine waga wanabambika, unawa nice, yani wanafurahia. Jua nakumbuka hii mwaka kuna mtu wa Mtasis alinyura tukampeleka na huku sehemu ya Wajaka kuna jita Ugunja. Lakini sasa vile nilikuwa nabanja na maboys wangu enyewe walikuwa wanaisika mbaya sana. Wana mpaka unasikia mtu anakuchapia rada, tulia hapa usitoke.
Ni mama mjanja.
Lakini kuna wewe ni mama mkuru mjanja, lakini kuna mwingine ukibanja hivyo unasikia tu nambo hii naye ni lugha ya wakora, lakini sasa tumesha grow. Marima tu ni bangu manzee, kuna vile tunaweza du.
Na uzuri, maybe uzuri wa vile huo unaongea hivyo Sheng, uzuri wake unaona ni nini?
Uzuri yake mimi hata uzuri yake siwezi sema, lakini tu ni ile nilishazoea. Lakini natamanigi sana juu hata naweza toka hapa naenda chapel manze. Unajua naonyeshwaje? Juu mimi nina watu watano. Matwins kuna ule anaitwa David na Daniel na pale Kademu huyu amaliza form 4 anaitwa Fei.
Yeah.
Nina kijana anaitwa Emmanuel na nina Kademu. Huyu mwenye niliwachiwa huyo sasa. Nilimnyonyesha akiwa na wiki after mkoro wake kuweko si baadaye akanyuri akanitemea. Sasa unapata tukiwa pale chapel mazee unamborada na Emmanuel. Ni wewe leo unatuongeza na maombi, naambia yenyewe juu. Mimi yenyewe bora Most afanye nini? Asikie maombi ani control.
Akucontrol.
Sasa unapata saa pale muaga naomba mpaka watu wanabaki ni kupasta. Hata mahali nilikuwa napiga baru walikuwa wanaisika sana, unasikia tu leo ni mama nani, mama Dorothy leo ndio atuombe. Sasa unapata ukibanja ukiomba na Sheng wengine mpaka kuna tu mtu anafurahia, wanabaki wamecheka.
Kuna watu wanafurahia tu.
Wengine wanafurahisha, wengine wanashindwa rada ni gani, wengine wanaona ni kama wewe ni mtu mwingine umetupa mbao, wengine wanaona ni kama yani sijui nitakuchapiaje.
But sasa hebu life inakupelekaje hapa after hiyo period yote ya life?
Hiyo period yote ya life mazee haijakuwa rahisi. Unapata watu hii mazee wanataka keroma, wanataka school fees. Ile ndake wenyewe inafawili.
Ulipe.
We ni hustler mtu yangu. Mboka tuseme mboka umeingia kwa hizi kampuni za hapa ng'ambo hapa Ruaraka. Mwezi mmoja Sasa hiyo watamanga fine.
Mbili.
Watarombosa ati mokoro yenyewe leo tunapata kero.
Keroma.
Lakini after hapo mboka nakuambia mtu yangu ni kufulia madha nguo.
So
Unapata ile kufulia madha nguo pia si rahisi ati si tafadhali. Unabeba ujinga, unabeba undogo. Unapata saa ingine hata unafanya mboka, ujaria, unanipata. Ujamanga. Lakini unapata mtu mazee pale, si unamjua hiyo mboka? Atamanga wala ile imebaki. Unaipeleka kwa dustbin life.
Unatamani mazee, huwezi omba, huwezi banja. Tunaambia Most High. Juu tunakuitanga behold I come quickly. Unajua tu one day one time. Mazee utajamua juu yetu.
Unakuwaga na mali umeshikilia ni specifically unamfulianga ama unaendanga kubatisha?
Udu ni kutoka ile kuambia Most High. Mvivu ndio utakagi, ni kweli? Utakagi mvivu. Na pia unasikia bado muoga rudi kwa tumbo ya mama ya Kutoka hapa kuenda mazee hizo side za Kibombe.
Tumbo ya mama yake.
Unabaki tu umebisha tu mjidua obvious.
Oh, eh.
Unapata kama ni base watu wako pale watu kaa so moja ama tukaa chuepe. So unabidi wewe unabaki mpaka saa nyingine unapata unaenda unaweza ita itu dingo, lakini God anakuwa tu pande yako juu hujakuja kusanya mtu. Unabisha tu keja ya mtu. Habari naweza pata job ya kufua, habari hivyo hivyo. Ukiangukia sawa, usipoangukia unaambia God nayo wacha mimi nirudi kwangu yenyewe. God unajua vile wataria huko.
Kweli.
Watu hivi watamanga ni wewe una ni wewe una nau.
Unanau.
Jumua ngambia single mother ama widow. Usiende ati na shortcut. Tumepata sijui big mama mzee wa mtu ati unafanya naye ABCD. Hapana. Trust to God wako atajamua tu siku moja. Juu mimi nakwambia tu kuna tu mkoro fulani tu hapa sahau. Huyo tunaye nitakuwa tunampiga tu siku zote hata nikimprayia. Huo mkoro maze kama anaweza ona hii video. Anaweza furahia sana ajitairi airi na miru. Mluya amemarika na nini? Amemarika na Msapiri. Wala huyo mkoro alibaki ameniokota. Hata nikiwa Kidale tu nimvutie. Nimvutie tu. Ai, hawezi kata kunyima ngau.
Yeah.
Mwaga nimempiga mara yako yenyewe God to bless. Nako hapa sahau. Nilikuwa namfulia, nilikuwa namduia njombo kaku ya keja, nilikuwa na mtu nilikuwa namtegea hapo. Alikuwa mniaji wake alikuwa na mvua moja. Sasa ashagrow na miaka 5.
Oh, ni wewe ulikuwa unamwangalia mtu huyu?
Ni mimi nilikuwa naenda pale Nguali Sambwegze kutokea ni ma5.
Oh.
So napata yeye naye alikuwa yeye kwa watu wote nishaichapia hiyo mboka ya marudi. Yeye wala alinichukua kaka sister yake.
Oh.
Hata hakuwahi nibagua. Alafu napata kila krisi lazima angeniambia rada kuja uchukulie watu hii Kiruma. Tena mazini mtu anakuvutia na kuambia rada usiache watu wakufe Kidale. Hata kama ni chuepe uenda kutumia.
Kweli.
Sasa huu mali yako yenyewe Airi na Miru jo God wacha kubless. Na kuonekana na familia yako.
Kweli. Na ebu ongea na mafano wetu pale wenye wanawatch video. Maybe kama kuna mtu anaweza kuwa na offer kazi, ni kazi gani unaweza tamani kufanya ama business gani unaweza tamani kufunguliwa?
Ami saa hii yenyewe watu wote wale wanani watch mazee na wabiga hapa hapo mahali mko. Ngaji sijui na banja na nani ama nani, ni kweli?
Kweli.
Lakini yenyewe mimi yenyewe hapa mahali nimefika pia miaka pia imeenda enda, ni kweli?
Kweli.
Mimi mwenye kitu naweza taka kwa hii miaka yenyewe nimebakisha. Mazee business hata kama ni ya kuuza tu fish. Nione vile nitaraise jeshi yangu. Juu sitakwambia timu miaka yangu baada sijui unatoka hapo unaenda kuoleka pale pale ya nini sasa?
So maybe kama mtu anataka kutafuta anaweza kupataje through namba ya simu?
Mimi namba tu za simu ndo nadhani get. Juu tenje unaona juu hiyo miaka yote. Kusafa, kuhustle, kustruggle. Wala mimi sijaika mpaka na touch. Touch sasa yangu ya kwanza nilikuwa nayo, lakini unapata ilikuwa inaleta dhigidaga, sijui haishiki, sijui WhatsApp nini na nini na nini. Mpaka nilikuwa naambiwa na kijana, rada mkoro, hii peleke kwa cyber,
Utengenezee.
Itengenezewe. Sasa mimi labda unipate tu kwa mbana zangu.
Sema namba hapo hivyo.
Mbana zangu ni 0723 tena 23 68 80 jeshi yangu. Hizo ndio mbana zangu.
Ni nini ushaipitia ngumu hapa kwa maisha?
Kwa maisha? Maisha haijakuwa rahisi. Ninakumbuka hawa ni wangu pia nikitoka nao kwa mzai wao. Walikuwa na miaka 4. Kadem kalikuwa kwa tumbo.
Kweli.
Kadem ndio kamegrow kwa form 4. Nashukuru God mazee, nikiinua jina lake tu mazee jo. Mazee Behold amecheza kae mpaka ndio
Amemaliza shule.
Na hata kumaliza kwake ijakuwa ati amemaliza ati sijui ati fee nini na nini na nini, watu mazee kuni raise. Unapata unabanja na usu rada yenyewe mto hivi na hivi, unatipiwa kwa kiti. Hivi na hivi, unaniniwa Kwa kitu.
Kwa kiti.
Juu maisha ni ile kuasa. Unapata mboka ukipata ni miezi moja mbili Uko nje.
Uko nje.
Pata tena kijana pale ana mvua 10 huyo Emmanuel. Ye maze pia vile nimemzaza tu walai kijani nikiwa na ruabe mbele nyuma. Maze go tu bado amerise 200 yake bado. Mtu wa Mtasis pia nilikuwa naye pale, Mtasis Kunyuria, niwachie dedem pale na miaka 5. Ye pia saa ya kuboni, ye fanyiwe operation. Pamba sauliko kwa tumbo. Pamba kusaliko kwa tumbo niwachie mniaju pale after 1 week ile kwenda kukemba ati rada ya tumbo ni gani? Ai.
Oh, ndo ukabaki naye.
Nikabaki na mtu. Sasa ilikuwa inabidi mtu mwenyewe majabu. Kitu Mungu na ndio nasikianga ukisikia hata behold I come quickly. Mimi God wangu nitabaki tu nikimtukuza siku zote mazee. Unajua kaja hii kutendea, huwezi toa ushuhuda yake, ni kweli?
Kweli.
Testimony huwezi sema.
Sasa mimi mazali niwachega mniaju ule ako HIV positive. Sasa nilikuwa napatia mniaju ma drugs. Nanyonyesha huyu wangu Emmanuel. Nanyonyesha pia huyu wake akiwa na wiki moja. Mazee majirani wengine wananicheka. Wengine mazee wananiwishia all the best. Wengine wananipatia kiroma. Sasa majabu ilikuwa nikienda kumchukulia madre hizo ma ARVs. Juu yake ilikuwa ni syrup. ARVs na hii nini inaitwaje na Septrin. Nikiwa pale kwa hosi mazee madoko wakiona nikinyonyesha huu mniaju. Unasikia tu wananisho rada. Kwani unanyonyesha huu mniaju? Sasa ungetoa huu wako Emmanuel kwa matiti unyonyeshe huu juu ataambukiza nani? Lakini mimi nilikuwa naambia, unajua rada ni gani? Let it be. Wacha tu Mungu afanye vile atapanga.
Atafanya.
Na unasikia bado kuna song nini mwimbaji fulani, but there is no end to a good team. Sasa mazee mtu yeye alinyonyaga, mtu yeye alinyonya. Sasa ile kitu waga interested. Unaona ule mtu nyonya, unamnyonyesha na unanyonyesha wako, unapendaga huyu mtu kuliko wako. Sasa mtu mwenyewe hadi wa leo, mimi sijaimpatia ribati mokoro wake alinyuri akaniwacha naye.
Kweli.
Ayo jua tu mimi ni moko. Mtu mwenyewe sasa ana miaka ngapi?
Mkoro.
Sasa ana miaka ngapi? 9. Mshukuru Most High. Sasa hiyo ndio kitu nilionaga msalaba heavy kabisa. Juu hata mkoro wake baada akiwa hosi nilikuwa naenda kumkemba, akiniona namnyonyesha mazee ananiambia rada unamnyonyesha. Si atakupatia hii dhigidhaga, naambia alikuwa aitwa Maureen, namwambia Maureen, wacha tu Mungu yenyewe kujiachilia kwa God.
Kweli.
Yeah, Mungu atafanya tu vile atafanya. Lakini juu God ni mwaminifu. Tulikuwa na organization nyingine ilikuwa Jitalea Toto hapa Laiti. Vile mtumiaji mwenyewe alifikisha 1 year. Walai mtu mwenyewe alirudi HIV negative. Sasa kutoka hapo, hapo ndo nilipata salvation, nikamwambia yenyewe God kumbe wewe Jah is the way, nikajua kumbe wewe ndio njia, kweli na uzi.
Kweli.
Walai hapo ndio nilipatanga wokovu.
Na hiyo time ulikuwa unafanya kazi gani?
Hakuna jomboka nilikuwa nafanya. Mimi unasikianga sasa, nilisikianga waiting upon the Lord. Huu mniaji ako na wiki moja. Wangu hasa pako na miezi 5. Utaenda mboka gani? Juu hata vile mkoro wake mali nilimpeleka Mbukia, OC. Pale nikapewa fomu nyingine. Ndio mkoro wake alididi sasa after tena mtu mwenyewe akisha grow miaka kaa 3. Pale Mbukia nishapewa fomu fulani nikachapiwaji. Hii fomu ndio ujaze ukuje ulifanya nini ulipe bill. Nikawachapia sasa mimi hawa nitawasaria nani? Sasa mimi pale usini nilikuwa napewa hii mazinya ya mkebe. Hii mazinya ya mkebe nilikuwa napewa karibu kila mwezi 8 8. Sasa ndio nilikuwa nakuja tu naambia naenda ambia hawa ni wengine rada tafuteni kuni wekeni wobbling. Wobbling nachemsha nini maji?
Maji.
Wobbling ishachemshwa mimi nikakwa hii mazinya ya mkebe. Na kunyuka siku kaa 3. Si maziwa yanatokea hapo.
Kweli.
Sasa hapo ndio nilionanga hiyo ndio nilionanga nini heavy kabisa. Sasa vile mtu pia aligrow after 1 year arudi HIV negative na nika nini God wangu mbaya sana.
Manze.
Nikainua behold. Sasa hapo ndio nikajuanga yenyewe hapo God yenyewe God si binadamu. Nitamtrust tu kwa life yangu yote.
Kweli. So hiyo ndio kenye ushaipitia ngumu kabisa.
Sasa hiyo ndio challenge nilionanga ni ngumu kabisa. Hiyo ndio nishapitia ngumu. Na hii mambo unapata pia keja sasa ila una mboka. Juu unapata kiroma naye. Tunamkutaka by grace, ni kweli? Na tutakati juu ya kiroma na ndio unasikia nani Jesus alisemaje tutaishi ati kwa dibre peke yake, ni kweli? Pia neno tutaishi pia word.
Neno. Neno.
Sasa unapatanga unakaiva una kiroma lakini unaambia God, "Nyewe mimi sina kiroma. Wewe Mungu nicheze vile utacheza." Juu hata ukienda ku hustle, unatoka unaenda hustle, hustle unaambia God, wewe nitangulie. Ukikosa na ukirudi unaambia God, Most High, nichezee tu vile utataka.
Kweli.
Unapatanga tu mtu from nowhere rada, sent from heaven. Nimekutumia red.
Kweli.
Nimekutumia Jill. Nimekutumia Palia. Wote hiyo wanaria, unaambia Mungu ni asante, ya kesho tunawachianga God.
Kweli.
Kabisa.
So tunashukuru sana. Umesema mtu kama anaweza kuwa na will kukufungulia biz, umesema ni ya fish.
Mimi nataka hiyo ya fish.
Hakuna job ingine apart from hiyo?
Job kama ya kuuza makladi ama?
Yeah, okay, tuseme nilikuwa nauliza apart from hiyo ya kuuza fish. Hakuna ingine unaweza kuwa unatamani ama ni hiyo tu ndo roho yako huwa inatamani?
Mboka. Sasa unajua pia naona miaka ishaenda. Hii mabadiliko mfano ati kuhustle za kampuni.
Oh, yeah, okay, nasema biz ya biz yote yenye unaweza tamani kufunguliwa apart from hiyo ya fish.
Mimi siko ubaya, hata hii ya makladi ni fine.
Oh.
Na naenda pale Mbakiko, nachukua hizi mabel yenyewe nakaa mnafungua tu, bora tu nipate stall.
Kweli.
Mungu tu anidansi tu vile atajua kuda hata nidansia. Walai mimi nitashukuru na nitaambia God yenyewe inshallah.
Keja unaishi ni ya do ngapi?
Keja mimi naishi? Walai keja mimi naishi na ni ya dhao mbili so banja na wewe.
Banja hivyo juu
Mpaka sasa hata sijailipa. Mwenyewe alikuwa hapo.
Akaleta wagani, akabanja wagani, lakini mimi nikamwambia Most High, enyewe umenitoa mbali. Vile kutaenda tukuende. Juu hata saizi sijailipa, last month sijailipa, na ngoja tu Most High amwoko. Juu ikifika ngware si ati unapata ati mtu ana keio pale kwa nyumba ati umelala. Ni kutoka kwenda hustling.
Ukwenda shughuli, yeah.
Ukikosa, rudi Most High pia anajua umeenda. Juu unajua kwa hii life ukiwa mvivu, ndio huwezi pata kitu.
Kweli.
Lakini kutrust God na uwe na ile bidii, Most High tu anakudansia. Ni faithful.
Kweli.
Ni faithful. Mimi amenitoa phone nashukuru.
Kweli. Yeah, so umewatch story ya mom, umesikia story yake. By the way, kama unaweza kuwa uko na shughuli yote manzee, inaweza msupport. Tunaomba sana manzee. Aim yetu ni kuinua watu. Hatupigi, hatufanyi interview kufurahia kuteseka kwa mtu, lakini tunataka tu inue. At least umesikia story yake, amejieleza. Mam kama huwezi kuwa anakuja hapa hivi kusema vitu zake tu za ujinga. Enyewe kusema kweli, kama kuna mtu yoyote anawatch video na anaweza will kusaidia mama hapa hivi, tafadhali namba tunaacha hapo chini kwa screen. Yeah, so tunashukuru sana. Ama kuna kitu unaweza taka kuambia wamama huku nje wajane maybe?
Kitu naweza ambia mokoro, wale wajane, ma single mother, kuweni faithful. Ile fya dhigidhaga, sijui big mama, sijui mtu anakupea keja, sijui fya niaju, sijui keroma. Hiyo ni diamba haiwezi. Ni kuweka tu mazee macho zote kwa Most High na kumlilia juu yenyewe. Hata ukisoma Bible, Bible inasema kuna hata siku moja atajawacha orphan ama widow. God ni faithful. Tung'ang'aneni na life, to trust kwa God, tumpray, tukiwa na bidii. Kama nyasha kuokolea na kamukuchu, ukafungua biashara, wewe sema ni sha. Lakini kama wewe ni kama mimi ule unamkanga gwara hata mazee hata hujui unaenda wapi. Tusi lose hope.
Tusi lose.
Hata mwoko. Hata come true, hata mwoko.
Yeah, tunashukuru sana kwenye wamewatch video yetu. Kama huja subscribe kwa channel manzee, subscribe alafu finye notification bell kuwe on.